Mara tu baada ya kuruhusiwa kuondoka kwenye hospitali ya Karen jijini Nairobi alikopelekwa baada ya kuugua alipokuwa akizuiliwa na polisi, waziri huyo wa zamani wa michezo alirejea katika kaunti ya Kakamega ambako aliandaa mikutano ya kurejea nyumbani. Shughuli zilikwama mjini Mumias huku Echesa akilakiwa na wafuasi. Msafara huo ulipitia Shibale hadi Mayoni ambako Echesa aliwaelezea wafuasi wake yaliyomsibu. Echesa alidai kuwa masaibu yake yalitokana na gavana Fernandes Barasa aliyemshutumu kwa kuchochea kukamatwa na kuhojiwa kwake na idara ya ujasusi.
Nataka niambie wale wanajaribu kusukuma Fernandes Barasa, tarehe 22 tutakutana kotini. Ule ushahidi nitatoa, mtakosa mahali pa kuweka sura zenu nyinyi wale ambao mnasaidia Fernandes Barasa kunitesa na polisi nyinyi.
Mwanasiasa huyo anadai kwamba ana ushahidi kabambe wa kuwasilisha mahakamani kuthibitisha kwamba gavana Barasa anajihusisha katika ushirikina.
Mapolisi wanipigia simu kila siku wakiniambia ya kwamba Echesa, sisi hatuna kesi yote dhidi yako. Mimi nataka niambie rafiki yangu Faruk, tafadhali wachana na huyu mganga. Wewe umejenga, umesaidiana na rais, umejenga makanisa mingi sana hii Western. Wewe uko na sura mzuri sana hii Western. Wacha kusaidia mtu mganga.
Katika kile ambacho huenda kikaamua mwelekeo wa ushindani wa kisiasa katika kaunti hiyo, Echesa anadai kwamba iliwabidi aliyekuwa gavana Wycliffe Oparanya, seneta Boni Khalwale na katibu mkuu wa UDA Cleopas Malala kuingilia kati ili kumnusuru kutoka kwa maafisa waliokuwa wakitekeleza maagizo ya Barasa.
Na sisi hatuwezi kubali kukuwa na mtu in the name of governor mwenye anaamini ushetani, anaamini ushirikina.
Ndugu yangu Echesa amepita kwa kifo, na lazima siku ya leo tumshukuru Mungu kwa kumpea nafasi ya kuja hapa kama angali yuko hai.
Tunaomba serikali yetu ya Kenya kupitia kwa Mheshimiwa Rais a direct IG wa polisi Bwana Koome na DCI ili wakamate Fernandes Barasa.
John Jacob Kuria, Dira ya Magwiji.